Kwenye ule mji kulipokuwa na njaa kali, akatoa unabii kwamba kesho chakula kitapatikana. Tena chakula kutoka kwenye kuuza kilo ya mchele 10,000 itauzwa 3,000, itauzwa labda 1,500 kutoka kwenye kumi, maana chakula kilikuwa kimepanda bei isivyokuwa kawaida. Nabii akatabiri kwamba kesho majira kama haya chakula kutoka huko kitashuka na watu wataishi kwa raha. Mtu mmoja akasema, we inawezekanaje? Inawezekanaje? Kama ambavyo kuna watu aise, nataka nikwambie kuna watu watabarikiwa, kuna watu hawatabarikiwa. Amen. Kuna watu watatushuhudia tu tukila mema. Kuna watu watashuhudia tu tukibarikiwa. Sema tena amina. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo ambayo shetani ameijaza mioyo yao ugumu, hata wataki kuamini maneno ya Bwana. Bwana sasa, yule mmoja akasema mtumishi wa Bwana amesema, yeye akawa anasema kwamba we inawezekanaje 1 2 3. Nataka nikwambie utabaki kushika 5,000, wenzako watapanda kwenye milioni 5. Sema tena amina. Waliokuwa kwenye milioni 5 watapanda kwenye milioni 50. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Upako wa fedha usiokuwa kawaida. Sema tena amen. Upako wa fedha usiokuwa kawaida. Sema tena amina. Haleluya, haleluya. Sasa wewe utaona tu chakula hicho kikishuka bei, ila wewe hautakula. Amen. Hautakula, utashuhudia tu. Yaani watu kuonyesha namna wanavyobarikiwa. Huyu anasimama anasema nitafanya hiki. Huyu anasimama anasema nitafanya hiki. Huyu anasimama anasema nitafanya hiki. Huyu anasimama anafanya hiki. Huyu anasimama anasema anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utabaki kufanya kuangalia tu kwamba hivi inakuwaje? Hivi mimi nimepitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka na wewe ukawe ni miongoni, sema tena amina, mwa watu watakaobarikiwa, sema tena amina. Haleluya, haleluya. Chakula kitashuka bei lakini wewe hautakula. Majira kama yale wale watu kishindo pale ndio nasikiaga kishindo cha wakoma. Wakasema tukibaki hapa tutakufa njaa, tukienda tutakufa, bora tuende. Walipoenda pale Bwana akasikiza kishindo. Watu wako wanne la Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatimaye chakula kikaja kwenye ile nchi cha kutosha kulingana na neno la mtumishi wa Mungu alilokuwa amefanya amelitamka. Alikuwa amesema kwamba we chakula kitashukaje? Wakamweka kwenye ule mlango, kama vile tunamweka kwenye mlango pale kanisani pale, kwamba hakikisha watu wanapokuja kuchukua chakula hapa, wewe wanaingia kwa mpangilio. Amen. Umeona kula ilivyomwangukia? Kwamba sasa wewe simama pale mlangoni, sawa, ili hivi vyakula tunavyogawa kwa watu, wewe uwe pale kuhakikisha watu wanaingia. Kwa nini? Hivi unadhani kweli wataingia kwa mpangilio? Unadhani kweli wataingia kwa mpangilio? Kilichotokea wakati uko pale, watu walianza kusukumana.